Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na mama yake Hamisa Mobetto, Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wa Mange bana amekuja na kutusanua issue ya mamake Hamisa Mobetto na mpenzi wake, yani na mchumba wake bana. Mamake Hamisa Mobetto bana, inasemekana ya kwamba imetoka kwa Zari the Boss Lady, sasa imehamia kwa mama ake na Hamisa Mobetto. Ni mwendo wa kutembea na vitoto vidogo umri kama wa wanao bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi bana amekuja na kutusanua issue hiyo kwa kuandika ya kwamba mamake Hamisa anatembea na hiki kitoto kidogo. Mamake Hamisa anatembea na hiki kitoto kidogo bana, yaani ndo bwana yake pika pakua. Hii habari nimeletewa ina kama mwezi hivi tena na mtu wa karibu sana, ila nikasema ngoja kwanza niwasome. So nikaanza kuwafuatilia kwa ukaribu mpaka majuzi nikanoti wako vacation. Naona bana wako vacation pamoja huko Moshi bana. Kila mmoja anaposti kama yuko peke yake. Video zingine huyu kijana alikuwa anaziposti Insta story na zingine kama amefuta. Anyway, habari ndo hiyo. Mama yake Hamisa anatembea na hiki kitoto. Ni msanii Insta anajiita Mixinga. Anajiita Mixinga. Unaona bana, lakini wadau mbalimbali walikuja kaanza kuweka komenti zao baada ya Mange Kimambi kutusogezea issue hiyo. Watu mbalimbali kupitia kwenye ukurasa huo wa Mange Kimambi walikuja wakaanza kuandika issue ambazo bana zinaendelea huko. Watu walianza kwa kusema ya kwamba huyu alikuja akasema bora hata Uncle Shamte ana umvi kidogo. Okay? Bora hata Uncle Shamte ana umvi kidogo. Lakini huyu hapa alikuja kwa hiyo Hamisa amewalipia milioni 3 kwa kila mmoja. Maana hapo nasikia ukitaka kwenda ulipie milioni 3 au inakuweje jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alikuja akaguna tu. Lakini huyu hapa naomba niwaambie yaani maana sio kwa utoto huu du kichefuchefu. E Mungu nipe uzee mwema. E Mungu nipe uzee mwema. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba atajikuta yuko kuzimu saa hizi tu, lakini hizi laana mpaka mama na mtoto da. Lakini huyu hapa alikuja, asante Mange Kimambi kwa kutusanua bana. Asante Mange Kimambi kwa kutusanua. Lakini huyu hapa alikuja akasema si kaniambia, si ameniambia yupo nako jamani, eh? Si umetuambia yuko napo jamani, jamani. Lakini huyu hapa alikuja, jamani, huu uzee gani huu jamani? Wazee wetu hawakuzeeka hivyo. Uzee wa mjini jamani unawapeleka wapi? Mnatembea paka na watoto wenu. Uzee wa mjini unawapeleka wapi mpaka mnatembea na watoto wenu jamani? Maskini hawa wazee wetu kulikoni jamani. Maskini hawa wazee wetu kulikoni jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jamani, mnatembea na watu wazima mtapata ngwengwe. Mnatembea na watu wazima mtapata ngwengwe. Amuiogopi? Maana mama mwenyewe kitambo tu anakula dawa huyo. Mama mwenyewe kitambo tu anakula dawa huyo. Lakini huyu hapa, hawa vijana kwa tamaa, yaani akitoka vacation apime afya yake. Akitoka vacation apime afya yake. Lakini huyu hapa mambo mengine kujiaibisha tu jamani, mambo mengine kujiaibisha tu jamani. Lakini huyu hapa mama, kuwa makini na hawa vijana, kuna connection siku hizi, mara unajikuta connection yako ipo kwa Mange. Mama kuwa makini na vijana, maana siku hizi kuna connection, mara pap connection yako unaikuta kwa Mange, utaficha wapi sura yako mama? Lakini huyu hapa alikuja akasema kama huko mbona Hamisa alikuwepo? Kama ni huko mbona Hamisa alikuwepo? Lakini sidhani jamani. Lakini huyu hapa sidhani jamani. Lakini ndo maana alipandisha location. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kina mfollow hata Insta jamani, kimemfollow hata Insta. Lakini kumbe ule wimbo wake wa wananijua alikuwa anamaanisha alipoimba sikujua, sikujua jamani. Kakopa kadogo anatembea nako anadanga mama Mbeto kweli kweli na dogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani Hamisa hamuonei hata aibu jamani, kwani Hamisa hamuonei hata aibu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alisema ya kwamba huyu alisema Hamisa mwenyewe yupo vacation, sema location, family ya ovyo sana hii. Yaani Hamisa na Mwanae, alafu chumbani chumba jirani mama yake anadinywa na hicho kitoto. Laana tupu bana. Hamisa yupo hapo hapo, huyu anatusanua naye kuwa Hamisa yuko hapo hapo. Familia ya ovyo sana hii. Mama yuko anadinywa hapo na hicho kitoto, afu chumba jirani yupo Hamisa. Lakini wamama hawajiheshimu kabisa jamani. Lakini Hamisa jamani, mwonee huruma. Lakini huyu hapa bi mkubwa ana hela basi, maana hapo sio kitoto kulia wanyama. Lakini huyu hapa isije ikawa amesharekodiwa mambo ya kuzimu, hapatoshi ji wa. E Mwenyezi Mungu mwepushe mbali mama mtu huyu bana. E Mwenyezi Mungu mwepushe mbali mama mtu huyu asije kuwa amerekodiwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wote watu wazima, hakuna ishu hapo, bora sio mtoto mwenye miaka 18, chini ya miaka 18, wote hapo ni watu wazima. Lakini huyu hapa, mbona video hazifunguki kwa nini jamani? Lakini sema ukipata jimama kama hili mambo safi, lakini vijana wanatuamua hao, mwacheni tu. Vijana wanatuamua hao, mwacheni tu eh. Wadau mbalimbali wameweka komenti zao nyingi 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 sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona muda mrefu tu huyo bana. Mbona muda mrefu tu, lakini shida umalio, hela zikikata wanakukimbia. Anyway, shida ni umalio, hela zikikata wanakukimbia. Lakini ukitaka komenti nyingi zipo huko kwenye ukurasa wa Mange Kimambi. Nenda ukasome komenti nyingi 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 sana, lakini mimi nimeamua tu kukusogezea baadhi ya komenti ambazo nimeamua kuzifikia kwa uharaka bana. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya Safi Online, naomba ujiunge kwenye familia yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Presenter wako Moz Viva.